Tunashukuru tuna wadau wa maendeleo ambao tunashirikiana nao na tuna hawa wadau wanaotoa huduma za afya tunashirikiana nao vizuri, na kwa bahati mbaya hatuna mdau wa moja kwa moja ambaye anajihusisha na shughuli za malaria katika mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo ukiona kazi nyingi za malaria mkoa wa Shinyanga ni kazi ambazo zinawezeshwa na serikali peke yake. Hapa siku za nyuma tulikuwa tuna, kabla ya rais wa Marekani hajasimamisha baadhi ya huduma, tulikuwa tunashirikiana na mradi wa Afya Yangu kuangalia na kuasesi zile huduma za magonjwa ya watoto. Na unakumbuka nilikwambia pia mimi naratibu magonjwa ya watoto. Kwa hiyo kwenye magonjwa ya watoto kuna magonjwa kama malaria, lakini kuna hii kubana kifua tunaita pneumonia, lakini hali ya lishe ya watoto na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunashirikiana nao kufanya usimamizi shirikishi kila robo, na kwa sasa tumesimama kidogo, lakini tunategemea kwamba kadri siku zinavyoenda serikali yetu sikivu itaendelea kutusaidia ili tuweze kufanya kazi hizi vizuri, lakini tuweze kufanya kazi hizi ili tuwe na watoto wenye afya, tuwe na watoto ambao hawakuugua, hawakupungukiwa damu. Unajua ukipungukiwa damu uwezo wako pia wa kufikiri unakuwa ni mdogo, kwa sababu ili damu yako, ili ufanye kazi vizuri, ile oksijeni inasafirishwa kwenye damu. Kwa hiyo tunategemea kabisa hizi kazi tunazozifanya kwa kuwezeshwa na serikali zitatusaidia tuwe na jamii yenye afya bora zaidi kila wakati.
Rais wa Marekani baada ya kuzuia hizo huduma pengine zimetuasili kwa kiasi gani hasa katika mkoa wetu wa Shinyanga?
Kama nilivyosema, sisi mkoa wa Shinyanga hatuna mdau wa malaria wa moja kwa moja. Kwa hiyo kuathirika, tunaweza tukaathirika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu pia hata huduma nyingi ambazo tunazipata pengine pesa zinatoka huko huko Marekani ambazo serikali yetu inagharamia hizi huduma. Kwa hiyo siwezi nikasema tutaathirika kwa asilimia ngapi au kwa kiasi gani, lakini hayo matamko ya rais wa Marekani yana athari kwenye utoaji wa huduma za afya katika mkoa wa Shinyanga kwa namna moja au nyingine. Kwa kweli wananchi wa Shinyanga tuwaombe sana tushirikiane kudhibiti malaria, na malaria sio sekta moja inaweza ikasimama kwa ajili ya kudhibiti malaria. Kimsingi tunahitaji sekta zote tuje pamoja. Kwa mfano tukiangalia wakati hii ni wizara nafikiri ni ya mambo ya ujenzi na TARURA na TANROADS, vitu vya namna hiyo. Wakati wanatengeneza barabara huwa wanachimba moram. Wakimaliza huwa wanatuachia yale mashimo. Yale mashimo ni mazalia ya mbu. Lakini tuna watu wa kilimo wanatengeneza irrigation schemes na vitu vya namna hiyo, wanatuzalishia pia mazalia ya mbu. Kuna wachimba madini, hii ni wizara ya madini. Kule kuna yale madimbwi yao ambayo maji hayatembei, yale pia yanatuzalishia mazalia ya mbu. Kwa hiyo ili tudhibiti malaria katika nchi yoyote na katika mkoa wowote na mahali popote, tunahitaji nguvu ya pamoja. Sekta zote tuje pamoja, tushirikiane, kila mtu akifanya kwenye sehemu yake vizuri, tutajikuta tunapunguza au tunaondoa malaria kabisa katika nchi yetu au katika mkoa wetu. Kwa hiyo mimi nawaomba wazazi na walezi na watu wote ambao wanaishi na watoto. Mtoto akichemka, tunaomba umlete hospitali kwa sababu atapimwa bure na atapata matibabu bure. Wakati mwingine tunawachelewesha sana watoto. Mtoto anachemka, anapewa panado, anachemka, anapewa panado, na tumepoteza watoto wengi kwa malaria kwa sababu tu tunawapoza na panado, na mwisho wa siku hali na by the time anakuja kuletwa hospitali, analetwa yuko kwenye hali ngumu. Kwa hiyo tuwaombe wazazi, tuwaombe walezi na mtu yeyote ambaye unaishi na mtoto. Mtoto akionekana anachemka, mwaishe kwenye kituo cha kutolea huduma za afya kwa ajili ya kupata huduma mapema. Na watoto, kwa mfano watoto wote chini ya miaka 5 wanapata huduma bila malipo. Kwa hiyo kitu cha kukumbuka unapotoka nyumbani kwako, beba kadi yake ya kliniki.
Njoo naye hospitali. Hakuna mtu atakudai pesa. Atapata tu huduma mtoto vizuri, na mtoto ataendelea vizuri na afya yake, na ukuaji wake pia utakuwa hauna shida.